Mimi sinaamini vyuma vya Ujerumani ni vyuma vile nganga nganga kama Adolf Hitler.
Basi hiki ni chuma cha Tanzania.
Ah, safi kabisa. Bwana, nipo na Crispin Ngushi, chuma cha Tanzania. Una baya mwanangu. Vipi lakini?
Nakubali.
Unyama ni mwingi. Bwana, mazoezini hii leo. Kwanza wanao mpaka sasa hivi hawajaloa hapa.
Bado mechi, hakuna mechi ndogo eh. Siku zote wanasema mechi ndogo hakuna.
Hata za kirafiki.
Yeah, yani mechi ni mechi, kwa focus ya mechi inakuwa ni mechi kama mechi nyingine.
Kwa sababu unajua
Kwa sababu kila mtu anayeingia uwanjani hapo akajiandaa eh.
kajiandaa.
Huwezi jua amekuja vipi katika kufanya mechi yake. Kwa hiyo sisi kila mechi kwetu tunachukulia kama ni sehemu ya kipimo kwetu, ni kipimo sahihi hata kama ni ya shirikisho yoyote, lakini mechi ni mechi.
Hiyo mechi hiyo. Mpaka sasa hivi tunakaribia kuelekea mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC. Unajivunia nini mpaka sasa hivi Crispin Ngushi kwenye hicho ambacho tumekianza msimu huu 2024 25?
Kwanza kabisa nataka kumshukuru Mungu. Toka tumeanza raundi hii ya kwanza mpaka sasa tunaimaliza. Najivunia vitu vingi. Kimojawapo ni kuwa mmoja wa familia ya Mashujaa. Kwa upendo na amani na furaha tumeishi kwa muda mfupi sana, lakini tumetengeneza kitu ambacho kila mmoja anakiona na anafurahia, kwa sababu tumekuwa wamoja kwa kila kitu na tumeweza kuisaidia timu yetu kuweza kupata alama kadhaa kwenye raundi hii ya kwanza. Tunamshukuru Mungu. Nao focus yetu ni kwenda raundi ya pili. Yeah.
Unaamini mpaka sasa hivi Mashujaa ipo sehemu ambayo wewe binafsi ukiulizwa Mashujaa hapa ilipo unasema walau tupo sehemu nzuri ama sehemu salama?
Naweza nikasema ni sehemu nzuri kwa namna nyingine, na nasema sio sehemu nzuri kwa namna nyingine, lakini all in all kila mmoja anapambana kwa nafasi yake, lakini mimi kwa nafasi yetu tuliyokuwepo naona ni nafasi nzuri kwetu kwa raundi ya kwanza. Tunaendelea kupambana kwa ajili ya nafasi ya raundi ya pili.
Ngushi, unaamini kuna mechi kubwa na mechi ngumu?
Yeah, naamini.
Mechi kubwa kwako ni za aina gani, unazipambanua vipi, na mechi ngumu unazipambanua vipi?
Mechi ngumu ni mechi zote za away zinakuwa mechi ngumu, haijalishi unacheza na timu gani, mechi zote za away ni mechi ngumu.
Okay. Ila mechi kubwa
Mechi kubwa ni mechi ambazo unakutana na watu wachezaji ma professional wengi. Yes, kwa mfano labda timu ambazo zimesajili ma professional wengi, mechi zinakuwa ni mechi kubwa kwa sababu kila professional anakuja na tabia zake na aina yake ya uchezaji. Unajua sisi Watanzania wengi tumezoeana na tunafahamiana. Kwa hiyo kila mchezaji mgeni mpaka kumzoea, hiyo mechi inakuwa ni mechi kubwa kwako.
Tajie mechi timu nne ambazo kwa kweli unaona kama mkikutana ni mechi kubwa.
Simba, Yanga, Azam, Singida.
Singida. Una enjoy kucheza mechi kubwa ama una enjoy kucheza mechi ngumu?
Yeah. Na enjoy kucheza mechi kubwa.
Mechi kubwa. Umesema Yanga hapo. Mechi iliyopita ilikuwa ni dhidi ya Yanga, mmefunga mabao 3-2. Kwa kweli uliona ni mechi ya namna gani ile dhidi ya Young Africans kutofautisha na mechi nyingine ambazo hucheza dhidi ya Yanga?
Ilikuwa ni mechi nzuri kwa sababu wachezaji wengi matured wapo katika klabu kubwa. Sio klabu ndogo wapo, lakini asilimia kubwa wapo katika vilabu vikubwa, na kutokana na the way malipo yao yalivyokuwa, kwa hiyo wanakuwa na kitu kikubwa cha ziada. Sisi kama sisi wachezaji wa timu ambazo sio kubwa kama zile, tunatamani kucheza na timu zile ili tujifunze vitu. Na vile vile unakuwa na performance nzuri mchezaji ukijituma, ukijitolea kwa sababu ya ukubwa wao, kwa sababu unaweza ukashindana nao kitechnique na ukajifunza technique kupitia wao pia. Kwa hiyo unajifunza vitu vingi na unajijenga pia pia kiakili.
Baada ya mechi ulipiga picha na mwanao, alikuwa ni Kibwana ni Kibabage?
Alikuwa Kibwana na Bakari Nondo.
Alikuwa na Bakari Nondo. Kuhusu kuwasiliana yeye haina shaka hiyo.
Hamna shida, sisi tunawasiliana vizuri.
Kila kukicha. Nataka performance ya Kibwana. Hii ni personal kwa upande wako wewe. Unajua kuna muda mrefu wa kucheza hapa mwanawe, lakini kaja sasa hivi anakiwasha. Ulikuwa unaamini, sio tu ulikuwa unaamini, na bado unaamini kwa Kibwana Shomari akizidi kupewa nafasi kwenye uwezo wake.
Sina shaka na sio kwamba hajui mpira, sio kwamba eti hana uwezo wa kucheza klabu ile kwa kipindi kile, no. Alikosa nafasi kwa sababu mtu aliyekuwa anacheza nafasi alikuwa na deserve kucheza kwa wakati ule. Unajua ligi ni ndefu, kuna majeruhi, kuna mchezaji kuchoka, kuna performance ku drop. Kwa ndio ile nafasi ambayo Kibwana sasa anaweza akaitumia na kuonesha kile alichokuwa nacho ili aendelee kuwaaminisha mashabiki wake na uongozi mzima wa klabu kwamba yeye ana kitu ambacho anacho bado. Nafikiri ameonesha ndani ya mechi hizi mbili kwa kupata nafasi na kila mtu kakiona.
Kwa sababu Kibwana watu wanamjua na walikuwa wanatamani wamuone. Kwa nini Kibwana achezi?
Sahihi.
Kwa nini Kibwana achezi? Ilikuwa ni kipindi cha mpito na nafasi tu katika klabu kwa sababu ya mtu aliyecheza position yake. Lakini kwa sasa akapata nafasi na ameonyesha kitu ambacho anacho. Kila mmoja akaamini kwamba Kibwana yes ana deserve kuendelea kubaki Yanga na kuendelea kuitumikia Yanga kwa kipindi chote.
Crispin Ngushi anaridhika na uwezo alionao mpaka hivi, aliouonyesha mpaka hivi sasa?
Sio kidogo. Anaridhika sana na bado naendelea kumwombea aendelee kufanya zaidi ya vile alivyofanya.
Kwa kweli binafsi Crispin, wewe sasa Crispin, unaridhika na ulichokionyesha mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu ya NBC?
Siwezi kusema sijaridhika. Mimi kama mchezaji nimeridhika na naendelea kuendelea kupambana nianze kuridhika zaidi kwa sababu nisiishie hapa. Nikisema nimeridhika nitakuwa nimebweteka. Natamani niendelee kufanya zaidi ya hapa. Kwa hiyo naendelea kujituma ili niweze kufanya vizuri zaidi ya hapa nilipofanya.
Mechi gani ambayo mpaka hivi sasa ina kumbukumbu kichwani kwenye hizi mechi ambazo tumecheza kama si 13, 14, 15 hapo? Ipi bado kwako wewe Crispin Ngushi ipo kichwani kwamba ile kama sio kwenye kupata ushindi ilikuwa kidogo tunapata ushindi, ama kama si kwenye kufungwa ilikuwa kidogo tunafungwa? Yaani kwenye engo yoyote bado ipo kichwani kwako.
Ilikuwa mechi na derby na Azam.
Azam FC eh?
Yeah.
Ile mko nyumbani.
Kigoma, yeah.
Okay.
Ni mechi ambayo ilikuwa mechi ngumu, ilikuwa mechi nzuri pia. Tulipata nafasi tukakosa, wakapata nafasi wakakosa. Ni mechi ambayo naikumbuka. Nakumbuka mara mwisho nilipata nafasi ya mwisho mimi one against one na goalkeeper. Kipa kwa ubora wake alionyesha ubora wake akaweza kusave, na wao pia walipata nafasi one against one Saaduni na goalkeeper. Kwani umesema kama vile kwa sababu ya rasta?
Naona rasta hiyo.
Mnamuona Vinicius anaweka rasta, wachezaji wengi mbona wanaweka rasta.
Kwa kilichokufanya umeweka rasta, kuna mtu ulimtizama.